Uliotutenga sisi na Mungu. Kwa lugha nyingine, msalaba ni nguvu iliyoturejesha madhabahuni kwa Mungu aliye hai. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mwili mmoja, aliyetufanya sisi wote tuliokuwa wawili kuwa mwili mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. 15. Naye akisha kuondoa ule uadui, emsema naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Wakati Mungu anataka kuruhusu hii ajenda ya ukamilifu wa utawala wa ufalme wa Mungu chini ya jua, kila akitazama naona tuko mbali. Wakaja na mpango wa ajenda hii ya msalaba. Maandiko yanasema akakibomoa kile kiambaza cha kati kilichokuwa kimetutenga, kilichotufanya sisi tuwe mbali na Mungu wetu. Kwa nguvu ya msalaba kwenye maisha ambayo yeye akishika damu akasema narejesha aina ya amani ambayo ninatakiwa kuwa nayo kwenye maisha yangu. Yeye anaambiwa siku ya meza ya Bwana siwezi kwenda kwa sababu inatumia muda mrefu. Cheki, angalia vitu vinavyoendelea ndani ya kanisa. Nimekwambia mtu mmoja, lakini unaweza kukuta ni kundi kubwa liko namna hiyo. Yaani huyu hana taarifa, hana tafsiri njema juu ya mwili. Manake kwenye mwili angeukamata ule mwili na kuhani akampa ule mwili, halafu akasema ninaondoa kila kiambaza kilichonitenga mimi, kilichoweka uadui kati yangu mimi na kitu kinachoendelea kwenye maisha yangu. Manake asingedoje siku ya meza ya Bwana. Mpango wa adui shetani kwenye nyakati hizi za mwisho ambazo watu wako busy sana wakitafuta hela, ndizo nyakati ambazo ameweka mpango wa kuanza kuliua kanisa kuanzia level ya familia. Huu adui ameachilia uharibifu kwa asilimia kubwa. Kanisa chimbuko lake, ufasi wa Kristo chimbuko lake linaanzia kwa watu wawili ambao Mungu aliwaunganisha kwa kusudi. Inaanzia kwa baba, inaanzia kwa mama ndani ya familia. Fungua kitabu cha Mwanzo 2:24. Tunaenda kwa namna hiyo. Nataka nikuonyeshe namna shetani anavyo invest kuanzia level ya msingi. Mwanzo 2:24 anasemaje?
Biblia inasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake.
Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake,
na mama yake, naye ataambatana na mkewe,
naye ataambatana na mkewe.
Nao watakuwa mwili mmoja.
Hawa waliokuwa wawili watakuwa mwili. Mbona mtoi sauti? Watakuwa mwili. Nani anachokifanya? Anaenda katikati ya muunganiko huu wa kisheria, anaachilia kiambaza katikati, alafu huyu anafanya ya kwake na huyu anafanya ya kwake. Jambo la kwanza, Yesu alikuja kulirejesha kanisa lake. Kwa hiyo ni lazima adili na chanzo cha kanisa. Chanzo cha kanisa ni watu wawili, ndoa. Katika ulimwengu wa roho kuna kanuni shetani lazima itumie kwa sababu haipo kwenye familia. Maandiko yanasema hivi kwenye Amosi 3:3 kwamba watu wawili hawawezi kutembea pamoja wasipopatana. Staili inayoendelea kwenye msingi wa kanisa linakoanzia, shetani haruhusu baba na mama wakakaa pamoja alafu wakatoka na ajenda moja, haruhusu.
Familia yoyote unaoikuta baba na mama wanakaa pamoja na wanatoka na ajenda moja, shetani hajawahi kuingia hapo wala hajawahi kugusa. Kwa hiyo kama familia hawa watu hawawezi kukaa pamoja wakafikisha ajenda ya kuzaa na kuongezeka, tafsiri nyingine hapa hapata kuwa na familia. Hawawezi kutembea pamoja isipokuwa wamepatana. Kama hakuna upatano, hakuna familia. Kuna watu wengi tumekaa tumelizika kabisa, lakini ni ajenda ya kishetani na imeshaliondoa na msingi wa kanisa umeshapigwa. Yesu alikuja akafa msalabani ili akuondolee kiambaza hicho kilichokaa kati ya ndoa yako na kiondoke kwa jina la Yesu.
Amen.